Kujitokeza na kuwasaidia wakazi wa mitaa ya Mukuru kwa Reuben na Embakasi Kusini kwa jumla, haswa kipindi hiki wanapitia changamoto mbalimbali. Mashirika hayo ambayo yanajumuisha Jubilant Stewards of Africa na mashirika mengine ya kijamii katika eneo hilo yameitaka serikali kuangazia mipango ama mpango wa afya kwa wote, elimu bora na ahadi za serikali ambazo hazijatimizwa katika maeneo hayo. Mkurugenzi mkuu wa Jubilant Stewards of Africa, Jared Oundo amesema viongozi waliochaguliwa wanafaa kuboresha huduma kwa wananchi. Wakati huo huo, Oundo amesema kwamba anapania kuwania ubunge wa eneo hilo la Embakasi Kusini mwaka 2027.
Here. They are not properly done. The environment here must be bettered. The living standards of people of Kwa Reuben and the entire Embakasi South is not proper. So one of the things that we are going to do is to ensure that we don't have a lot of, we have the environment properly done. Also, we're going to ensure that we take care of issues of water. So water here is a problem. Clean water and even water rationing is a lot. I already spoke to the CEO of the Nairobi Water Company so that there is a proper water in this particular place. Recently, we have had a lot of fire outbreaks in Kwa Reuben. So one of the things that we are going to do is to ensure that we ensure that our houses here are protected. And then the other thing that we are going to do is to ensure that people who are living here, no one is going to be evicted.
Tunataka at least kiongozi mwenye atajua wale vijana saa zile anakuja kukampeni wanamkampenia ni nani. Hao vijana walifanya kazi, si eti wafanya kazi dakika ya mwisho apotea awache hapo. Na tunataka kiongozi mwenye anajua Embakasi South, si ule mwenye tunachagua aende nje, mwenye tunachagua arudi kwao. Tunachagua kiongozi mwenye anajua Reuben ni nini, Embakasi ni nini.
Tunataka ule kiongozi ambaye anafuatilia madawa ikuwe kwa hizo hospitali. Kwa hivyo naomba sana kama ni Jared Oundo amejitokeza na ambaye amejionyesha ako na nia ya wakazi wa Embakasi South, haya yote tuko tayari kumwelezea na yeye naona vile amejielezea ako tayari kuyatekeleza.
Kwingineko, familia moja katika kaunti ya Kitui